Sana. Ameamua kukava. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo labda angechukua muda mrefu kwa sababu nyinyi mmeshindwa kulipa, wenyewe kama serikali wameamua kutake off. Kukopa kwa niaba. Hasa tukichelewa kuwalipa hawa wenye certificate ambao wamedhaminiwa na serikali, iko siku mheshimiwa wetu DC anaweza akashikwa. Wakasema bwana tunakudai hujalipa. Sasa nilikuwa naomba ile heshima anayopewa hapa mjini ya kukopeshwa vile vifaa, tafadhali mlipe hela zake mapema zaidi kusudi aendelee kukopesheka. Maana kwa maelezo aliyokuwa anatupa mheshimiwa DC, amerescue miradi mingi sana hapa mjini. Otherwise ingekuwa shida. Na miradi unapochelewa, kwa mfano mradi umechelewa zaidi ya 3 years, ambao ni mradi 6 years, ambao ni mradi ulikuwa miezi 6. Mradi unapochelewa, gharama ya mradi inakuwa kubwa. Ndio maana huyu bwana akazungumza tenki tutengeneza kwa milioni 7. Ukichelewa mwaka mmoja, hayo milioni 7 tena inakuwa 15 million. Ukichelewa mwaka wa pili inakuwa mpaka 35 million. Sasa matokeo yake ni kwamba hamwatendei haki wakandarasi. Kwa sababu baadaye mnaendelea kumwambia bwana tunaendelea kulitambua hela uliojaza mara ya kwanza 7 million, wanafanya kwa hasara. Kwa hiyo na sisi tuwe waangalifu kwenye kulipa hizi hela. Tuwe waangalifu sana. Tuwasaidie hawa watu, watu wanahitaji maji. Na moja ya vitu ambavyo tumeweka vipaumbele safari tuhakikishe watu wanapata maji kwa haraka iwezekanavyo. Kwa tusaidiane kwenye eneo hili. Sana. Ameamua kukava. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo labda angechukua muda mrefu kwa sababu nyinyi mmeshindwa kulipa, wenyewe kama serikali wameamua kutake off. Kukopa kwa niaba. Hasa tukichelewa kuwalipa hawa wenye certificate ambao wamedhaminiwa na serikali, iko siku mheshimiwa wetu DC anaweza akashikwa. Wakasema bwana tunakudai hujalipa. Sasa nilikuwa naomba ile heshima anayopewa hapa mjini ya kukopeshwa vile vifaa, tafadhali mlipe hela zake mapema zaidi kusudi aendelee kukopesheka. Maana kwa maelezo aliyokuwa anatupa mheshimiwa DC, amerescue miradi mingi sana hapa mjini. Otherwise ingekuwa shida. Na miradi unapochelewa, kwa mfano mradi umechelewa zaidi ya 3 years, ambao ni mradi 6 years, ambao ni mradi ulikuwa miezi 6. Mradi unapochelewa, gharama ya mradi inakuwa kubwa. Ndio maana huyu bwana akazungumza tenki tutengeneza kwa milioni 7. Ukichelewa mwaka mmoja, hayo milioni 7 tena inakuwa 15 million. Ukichelewa mwaka wa pili inakuwa mpaka 35 million. Sasa matokeo yake ni kwamba hamwatendei haki wakandarasi. Kwa sababu baadaye mnaendelea kumwambia bwana tunaendelea kulitambua hela uliojaza mara ya kwanza 7 million, wanafanya kwa hasara. Kwa hiyo na sisi tuwe waangalifu kwenye kulipa hizi hela. Tuwe waangalifu sana. Tuwasaidie hawa watu, watu wanahitaji maji. Na moja ya vitu ambavyo tumeweka vipaumbele safari tuhakikishe watu wanapata maji kwa haraka iwezekanavyo. Kwa tusaidiane kwenye eneo hili.
Mengine ambayo amefanya kazi nyuma hajalipwa, na kwenye huu mradi nadhani kuna kitu amekizungumza mkurugenzi hapa. Mimi nadhani mheshimiwa mwenyekiti ni kwamba huyu bwana zile certificates ambazo ishara ziko wizarani amwambie si kuna kopi? Kwa sababu huwezi ukapeleka, lazima uwe na kopi. Sasa hizo kopi kama zipo angempatia ili huyu bwana akazifanyie kazi mara moja. Na ni kweli huu mwezi mmoja uliobaki kwa mfano kwenye mradi huu mwenyekiti, ukweli ni kwamba mwenyekiti, mimi na wewe tutafanya follow up. Najua uko vizuri, tutafanya follow up.
Lakini ndugu
DC anasema kwamba mwezi uliobaki ni mmoja.
Mmoja.
Sawa. Na mita zilizobaki hapa ni kama mita 500 tu kati ya 30 na kitu, si ndio?
Yeah. Hiyo mradi huu umeisha.
Je, kuna huo mwezi mmoja uliopewa, mwezi mmoja uliopewa huo utamaliza, hamna changamoto nyingine yoyote ile?
Nilikuwa na huu mradi hauna shida. Huu unaisha. Ile changamoto nilikuwa naeleza ni ile, alafu nikauliza swali jingine. Changamoto ya kwa ile
Lakini hapa naweza mimi nikaingilia kati kidogo kwa sababu ndiye mkurugenzi. Kuna changamoto ya fedha. Tukisema unamaliza mwezi mmoja kwa changamoto hii ambayo ipo, naamini hautaweza kumaliza, kwa sababu yeye anatakiwa sasa amalize ile raise certificate ya hapa tumpe final. Lakini sasa kuna certificate zake ambazo ameraise kutokana na halmashauri nyingine hajalipwa. Kwa hiyo kwa sasa hana keshi ya kununua haya mabomba ya vyuma. Hiyo ni changamoto ambayo ni ya wazi, si ndio?
ya
Sasa.
nimeulizwa maswali mawili.
Kwenda katika tenki ambalo liko kwenye kijiji cha Lovirikon. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa tenki moja kubwa ambalo liko kijijini kule la cubic mita 160, vituo 19 na zile hori za kunyweshea wanyama cattle trough 2. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2013, lakini kutokana na changamoto nyingi ambazo zilikuwepo mpaka sasa hivi mradi huu umefikia 95%, ambapo tuna vituo 9 vinatoa huduma na cattle trough moja. Mojawapo ya changamoto za mradi ni kwamba wakati wa usanifu ule consultant alikuwa kampuni ya Howard and Humphrey, kuna vitu ambavyo hakuweka katika mkataba, kwa hiyo vikapelekea kuwa na variation. Mojawapo ilikuwa ni swala la kuleta umeme hapa, kulikuwa na masuala pia ya makorongo kule ambako tulitakiwa tuweke bomba za chuma, ila yalitokeza pia makorongo mengine kutokana na mvua wakati wa utekelezaji, makorongo nayo yalijitokeza. Na changamoto nyingine ya mradi ulikuwa ni ucheleweshaji wa fedha. Kuna wakati tulikuwa tunakaa mpaka zaidi ya mwaka fedha hazijaweza kufika, kwa hiyo kazi ilienda kwa mwendo mdogo mdogo mpaka kufikia hapa.
Kwa ufupi tu mradi umefikia asilimia 95 kama nilivyosema, na mkandarasi tumebakisha mita 500 ambazo ni za kwenye makorongo, na tumeshakubaliana na mkandarasi ndani ya mwezi mmoja awe amekamilisha ili zile DP nyingine 10 ziweze kutoa huduma ya maji. Na mradi ukikamilika utatoa huduma ya maji kwa watu 9500. Naomba kuwasilisha.
Kandarasi yuko?